Ni siku ya wanawake duniani, ili tuweze kusemea, kwa sababu ukiangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta miradi mingi, ukiangalia kwenye afya yuko safi, ukiangalia mambo ya elimu yuko vizuri, na tuna kila sababu, ni lazima wazazi nao, ijapokuwa mmetoa elimu sana kwa kweli, na wakubali Pius, Mungu awabariki, aendelee kuwasimamia vizuri.
Amina.
Mmetoa elimu vizuri sana, lakini hii itakuwa ni jambo la mwendelezo. Waheshimiwa madiwani nao wameanza michakato, nao wataingia huko field ili waendelee kusema kura zipo. Yaani tukisema hivi ndio kura zinatufuata. Si unakumbuka eh? Mimi nilikuwa mdau mkubwa, lakini kisogea hapa si kura zinamiminika. Sasa hii isije katutisha kwamba wanasiasa tukiyasema hayo maneno tunakosa kura. Tumejipanga, tuko vizuri na tunaenda kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayefanya kwa taifa la Tanzania pamoja na wilaya yetu ya Serengeti. Mwanamke ajisimamie hata ndani ya familia, hata ndani ya jamii. Mwanamke awe kioo ndani ya jamii iliyomzunguka. Lakini sijui tutaendelea kuyazungumza bwana. Mimi naona wana vikundi wako hapa, lakini kwa tetesi nilivyokuwa nazunguka mimi nikifika maeneo mpaka ninuse nuse. Kuna mbaba mmoja alilalamika akasema, wakina mama tunawapenda, lakini sasa kwa kupitia hiyo mikopo ya halmashauri inafika muda mama saa imefika ya kwenda kwenye kikundi, baba ana njaa, akikwambia bwana, naomba niandalie chakula halafu ndo uende kwenye kikundi, unasema sina muda huo, nitaenda kupigwa faini. Wakina mama, nenda mkawapikie kwanza waume zenu, muandae mapema. Mkishamaliza nenda mkapeleke marejesho na nenda mkakae kwenye vikundi vyenu. CCM oye! Siku ya mwanamke oye! Ndugu zangu, ukienda kuangalia Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kwenye taifa la Tanzania pamoja na wilaya yetu ya Serengeti. Ukiona miradi inang'aa, nani alikuwa anajua Machocho tutapata kituo cha afya wazee wangu? Wakina mama, sasa hivi sasa hiyo umri mdogo mdogo nasema ya Rabbi, hata mimi ningekuwa mdogo mdogo, mbona pale ile reba, kwa sababu itatengenezwa vizuri pale, tungeenda kuzalisha binadamu. Wanawake jipange vizuri, kwa sababu mna mitaji ya kufanya biashara, nenda mkazalisha wanadamu. Hata Biblia ilisema tuizae tukaijaze nchi, kwa sababu huduma tumewasogezea karibu. Samia anawapenda sana, kila mtu apunge mkono.
Hiyo niwashukuru wenzetu wa dawati la jinsia na watoto wilaya yetu ya Serengeti. Kama nilivyosema awali kwamba nia yetu ilikuwa ni kuja kujifunza na kujionea namna ambavyo wanafanya kazi zao, changamoto walizokuwa nazo, mafanikio waliokuwa nayo. Kwa hiyo niendelee tena kuwapongeza UWT wilaya ya Serengeti kwa namna ambavyo wamepanga ratiba yenu vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo ninaweza tukalisemea kwenye jambo hili ni elimu. Na sisi tuwaambie kwamba kama Chama cha Mapinduzi na UWT tutakapokuwa na mikutano yetu ya aina yoyote inayohusisha makundi yetu ndani ya chama, kwa sababu lengo la chama cha siasa ni kisiasa, kijamii na kiuchumi. Tunaomba milango yenu iwe wazi kama ilivyokuwa sasa, tuwakaribishe katika mikutano yetu, mje muendelee kutoa elimu kama ambavyo leo hii tutakwenda nao Machocho kwenye mkutano ule wa hadhara pale. Najua utapata nafasi ya kuzungumza na jamii ya pale. Kwa hiyo elimu ile itaendelea kufanya nini? Kutolewa. Lakini kubwa zaidi, nina imani sasa mmeona yale ambayo wanakabiliana nayo, na sisi kama chama tutakwenda kukaa tuone namna ya kusaidiana ili mwisho wa siku tuweze kufikia ile lengo la kuweza kuifanya Serengeti bila ukatili wa kijinsia. Inawezekana. Asanteni sana. Mila na desturi tunaheshimu, lakini ukweli tuseme.
Ili tupone. Yes.
Sasa unaogopa kitu gani? Aibu ya nini? Mnaweza mkafikiria ni utani, lakini nataka niwaambieni utani huu ndio umefikia mahali ukimwi ukaenea.
Kweli.
Kwa sababu hii ya kuogopa. Unajua siku hizi mtoto mdogo anajua nini maana mapenzi. Uongo kweli? Mnaficha nini? Mnaficha nini? Huko tumboni,
Hata Wamasai
Umasaini huko.
tunataka elimu.
Tutaogopa mpaka lini? Siongei ni sauti yangu, lakini akina mama wa Machocho inaonekana mnaogopa wanaume zenu. Hii ni aibu. Nani ambaye atongozwi huku? Tunakiliaje hichi kizazi? Tunasema 50 kwa 50 kwa watoto wa kike. Leo watoto wa kike ndio wanaongoza kwa kubakwa.
Wanakatishwa masomo. Hivi unafikiria Samia Suluhu Hassan angebakwa leo angekuwa rais wa nchi? Tusiogope, tusiogope, tuseme ukweli na ukweli itatuweka huru. Mwaweja sana.
Wanawake oye! Kwa kweli ametoa elimu nzuri sana, tunajua kwa sababu muda ni mdogo, na tunawaomba wazee wetu, mmekubali kutusaidia hili, mtusaidie baba yangu. Mama Mng'oli atasimama, atapiga, ataeleza, atawaomba na nyie wazee mtusaidie kuwabembeleza hawa wamama, waache wale watoto. Chonde chonde, tunaomba baba zangu, ni kwa sababu tu tukikua tukiolewa hamjui tabu tunazopata kule, kwa sababu hatuwezi kurudi kuja kuwaambia, lakini ni kweli wanawake tunateseka ambao tumefanyiwa ukeketaji. Wanawake tufunguke, tuseme ukweli. Mama Mng'oli mwenyekiti wetu ataeleza vizuri, lakini ni washangae wanaokimbia hii mada kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anapinga ukeketaji kwa mtoto wa kike, lakini leo tumeleta elimu na chochwe, wanawake wenzangu wanakimbia. Hii ni fedheha kubwa sana. Hii ni fedheha kubwa sana. Hawa wazee wameonekana kumuunga Mheshimiwa Rais mkono, lakini sisi wanawake ndio tunakimbia, tunaogopa. Watu wa dawati la jinsia, kwa sababu shughuli hii imeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tupite sasa kupiga vita ukatili wa kijinsia. Kwa katika harakati hizo tukaamua na kutoa zawadi kwenye makundi maalum kama watoto wa kike, kutoa elimu kwenye jamii. Kwa tumeongozana nao, naomba Koplo usimame usalimie.
Habari za jioni tena wapendwa.
Asalamu.
Naitwa Koplo Sijali, natokea ofisi ya dawati la jinsia na watoto kituo cha polisi.
Karibu sana.
Asante sana, lakini tuna mkuu wa kitengo
Ya, Inspekta Pius Julius Kahabi, mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya ya Serengeti. Mwalimu, karibu sana.
wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia yeye ni amekaimu nafasi ya katibu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Karibu
Katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Wakina mama, mnajua hiyo siku? Tupo katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini pia mwezi wote wa 3 ni mwezi wetu. Kwa hiyo tunaalika na tunajidai wakina mama na wasichana. Sawa jamani, ukatili wa kijinsia kila mtu anafanyiwa. Unaweza kawa ni mwanamke au mwanaume au mtoto. Lakini wahanga wakubwa wa makosa haya ya ukatili wa kijinsia ni wanawake na watoto. Sawa jamani? Hatusemi kwamba kina baba hawafanyiwi ukatili, wanafanyiwa, lakini wahanga wakubwa wa matukio haya tunaona kwenye vyombo vya habari ni wanawake na watoto. Kwa wale ambao hawajui dawati la jinsia ni kitu gani, dawati la jinsia na watoto ni ofisi inayopatikana katika kituo cha polisi chochote ambayo inashughulika au inasimamia masuala ya ukatili au uhalifu wa ukatili wa kijinsia. Sawa jamani? Kuna aina nne za ukatili wa kijinsia. Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili ambayo unajumlisha na masuala ya vipigo kama alivyosema baba pale. Tunaona kina mama wengi sana wanafanyia ukatili wa kijinsia kwa kupigwa na kusababishiwa majeraha au madhara katika miili yao, lakini pia hata watoto wadogo. Lakini pia hata sisi wakina mama tumekuwa na tabia ya kuwafanyia watoto wadogo ukatili wa kimwili kwa kuwapiga au kuwapa adhabu ambazo zinapitiliza, ambazo haziendani na nini, na umri wao. Sawa kina mama? Lakini pia tunawachoma watoto wetu moto mikono. Hivi mtoto akiiba mboga kosa ni la nani? Kosa la mzazi au kosa la mtoto? La mzazi, eh? Sasa mtoto akichoma, akiiba mboga, unamchoma mtoto mikono moto. Ina maana wewe mzazi umeshindwa kusimamia familia yako au umeshindwa kuwajibika mtoto wako akala akashiba, na ndio maana mwisho wa siku anakuwa anadokoa nini? Anadokoa mboga. Kwa hiyo huo kumchoma mtoto moto mikono au kumpiga na kusababishia majeraha kwenye mwili wake, ule ni ukatili wa nini? Ukatili wa kijinsia, lakini ni ukatili wa kimwili. Sawa jamani? Lakini pia kuna aina nyingine ya ukatili wa kijinsia ambao ni ukatili wa kingono. Tunaona sasa hivi katika vyombo vya habari ukatili wa kingono unazidi kukua siku hadi siku. Watoto wetu wadogo wanabakwa, watoto wetu wa kike wanafanya mapenzi na baba zao. Wakina baba mnabaka watoto wenu wa kuwazaa wa kike, lakini mnaenda mbali zaidi, mnawasababishia mpaka ujauzito. Jamani, tunaelekea wapi? Hayo ni maadili kweli?
Hata mila na tamaduni zetu ambazo tunasema tunazisimamia, zinasema tufanye hivyo? Wakina baba ubakaji kwa watoto wa kike, lakini hata wanaume kwa wanaume kufanya mapenzi ya jinsia nini? Jinsia moja, sheria haziruhusu. Lakini pia katika ukatili wa kimwili kuna makosa ya ukeketaji katika jamii yetu ya mkoa wa Mara, hata kata ya Machocho tunaona kuna hivyo vitendo bado vinaendelea. Tumekuwa tukitoa elimu, tumekuwa tukiongea kila siku, lakini bado watu wengine ni pasua kichwa. Tunawashukuru wale ambao wanatusikia na wanabadilika na tunaona mabadiliko yao, lakini bado kuna watu wanaendeleza hizo mila za kufanyaje, za kukeketa watoto wa kike. Jamani, ukeketaji ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria yetu ya Tanzania. Kifungu namba 169A kubwa cha kanuni ya adhabu kinazuia ukeketaji kwa mtoto wa kike au mwanamke. Sawa jamani? Kwa hiyo wewe kama umefanya ukeketaji au unaendelea kufanya, endelea kuomba Mungu tusikukamate, lakini tukikukamata utakula adhabu yako ambayo sheria imefanyaje, imetamka. Hatusemi haya kwa ajili ya kuwatisha, lakini lengo kubwa ni kuweza kuwasaidia hawa watoto wa kike ili wa siku moja na sisi waweze kutusimamia katika familia zetu na katika jamii yetu. Jamani, kwani sisi hatupendi kata ya Machocho basi tupate mheshimiwa nani, mheshimiwa spika wa bunge kutoka Machocho? Hatupendi jamani, akina mama? Tunapenda na sisi moja tuwe na mheshimiwa mbunge ametoka mkoa wa Mara au mheshimiwa spika wa bunge ametokea mkoa wa Mara labda kata ya Machocho, na wewe ni mtoto wa kike. Tunaona sasa hivi tunaweza kusimamia watoto wa kike, na ndio maana hata katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaona wapo wanawake ambao wazazi wao waliweza kuwasimamia vizuri na wakaweza kufika nini ngazi ambazo sasa hivi wapo. Tunaona tuna spika wa bunge ni mwanamke, si ndio jamani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, tunaona hao kina mama wengi wanaofanyia ukatili wa kijinsia wanaenda mbali zaidi, wanafariki. Si mnaona kwenye vyombo vya habari, si ndio? Si mnaona? Lakini pia ukatili wa kijinsia unasababisha ulemavu kwa kina mama hata watoto, sawa jamani? Lakini pia ukatili wa kijinsia unapokuwa unaufumbia macho, mwisho wa siku familia ile au ndoa yenyewe inavunjika, sababu ya kufanya nini?
Tunaendelea mwaka huu tunakutakia kila la heri nyingi sana, ili hizo ziko mbili ziwe zina tija.
Watoto watoto wa jinsia tofauti, na ndoa zikivunjika, wanaoathirika ni akina nani?
Asante sana. Ni kuendelea kumheshimisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Yaani kati ya vitu ambavyo vinamuumiza mama yule akili ni
Watoto wadogo. Mwisho wa siku watoto wanajiingiza katika makundi ambayo ni hatarishi kwenye jamii. Wanaweza wakawa wezi, wanakuwa wavunjaji, lakini wanajiingiza hata katika nini? Madawa ya kulevya. Sawa jamani? Na wengine watoto unakuta mtoto mdogo anaolewa na mama mtu mzima. Yote hiyo ni kuto kujisimamia sisi wazazi katika nini? Malezi ya watoto. Sawa wapendwa, eh? Lakini pia tunasema kwamba mtoto wa kike lazima tumsimamie asome. Sawa jamani? Tunaona Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akisimama na sisi bega kwa bega. Sawa jamani? Na ndio maana tunaona sasa hivi shule nyingi madarasa yanajengwa. Si madarasa yamejengwa mapya pa Machocho? Jamani, madarasa yamejengwa hayajajengwa? Yamejengwa. Lakini ninavyoongea hapa mpaka dakika hii kuna mzazi wewe umekaa nyumbani na mtoto wako amemaliza darasa saba mwaka jana, amefaulu kwenda sekondari, lakini mpaka leo hii umekaa naye nyumbani kwako. Yaani hauwazi. Ujue anaenda shule lini, ataripoti lini, umekaa umeridhika, tumeona ni kawaida. Jamani, huo ni ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa Rais anajenga haya madarasa kwa gharama kubwa sana. Lengo ni kuwasaidia watoto wa kike na wa kiume waweze kupata elimu ambayo ni nini? Ni bora.